Mimi kama Mkatoliki naamini pia Magufuli anaweza kuwa ni mtakatifu. Mtashangaa. Huwezi kumwambia mwenyekiti mpya naagiza mimi na mke wangu au na watoto wangu tukigombana, tunasamehe ya sasa, tunachukua silaha hata kama ni moto, ni fimbo, ni nini, tunaenda kupambana kwenye geti na yule adui. Ni mbinu nyingine ya kuiharibu Chadema. Watu wanaogopa kutaja mambo, mimi siogopi.
Kwa Mbowe alikuwa anaiharibu Chadema.
Alikuwa anatuchelewesha.
The Bantu, The Bantu.
Kwanza niseme tu pole sana na yale majanga yaliyokukuta, naweza sema majanga ya kuwekwa ndani kipindi kitangu Januari mpaka hivi majuzi ambako uliweza kutoka.
Nipe hongera,
Nikupatia hongera kukaa ndani.
nipatie hongera kwa sababu siasa imepata access pana zaidi kutokana na hiyo. Nikitoka hapa naingia kwenye mkutano mkubwa ambao unasikilizwa na dunia nzima live.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya hiyo Tanzania itaendelea kujulikana, siasa yetu ya ndani tutaweza kuiexpound vizuri zaidi.
Na
Bila hiyo tusingeweza kwenda duniani, wasingetujua. Kwa hiyo saa ingine makosa yanayofanywa na serikali yanatupeleka dunia nzima itufahamu. Kwa hiyo mimi kama hivyo ndivyo, ni pongezi, sio tena pole.
Sawa sawa. Na wakati unatoka juzi ulitoa kauli pale mbele ya vyombo vya habari ukasema uko tayari kurudi tena Chadema kwa sababu kile kilichokufanya ukae pembeni hakipo tena. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kilikufanya ukakaa pembeni na siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Lakini pia swali lingine ni kwamba unaonaje uongozi mpya huu wa Chadema chini ya Tundu Lissu na hasa hivi sasa wakiwa na ajenda yao kuu ya no reform no election?
Labda nianze na hilo swali lako la kwanza, kilichonifanya niondoke. Nitakupa nakala ya kitabu changu ili muweze kujielimisha baadaye, lakini kwa kifupi sana, mimi nilikataa rushwa.
Mm.
Kama mtakumbuka kauli yangu kubwa sana pale Serena wakati na aga wa Tanzania, nilisema Chadema imeleta mavi, naomba radhi kutumia neno hilo, imeleta mavi sebuleni, imeenda kuyachukua chooni, imeingiza sebuleni.
Mm. Mm. Sebuleni.
Kwa hiyo sasa harufu ya choo iko ndani ya sebule, maana yake rushwa.
Mm.
Lakini kaifafanua kwa kusema kwamba mimi nimezunguka Tanzania nzima, vijiji vingi sana, nikieleza Edward Lowassa ni fisadi. Sasa leo tunapompokea kabla hajajisafisha, yeye hajajisafisha, hakuna mwingine aliyemsafisha. Zile hoja zote tulizoeleza Watanzania. Leo mimi katibu mkuu natokaje kwenda kuwaambia Watanzania huyu ni mtu mzuri, anafaa kuwa rais wa Tanzania?
Mm.
Watu wasioelewa siasa hawakutambua hiyo hoja. Kwa hiyo tulipotofautiana katika siasa, unapotofautiana na wenzako kwenye siasa, kwa sababu siasa ni falsafa, siasa ni itikadi, siasa ni sera. Mkitofautiana na wenzako, wewe moja unakaa pembeni, waachie wenzako waendelee.
Mm.
Na ndicho nilichofanya mimi, nilikaa pembeni, sikuvuruga Chadema, sikusema baya nyingine lolote kuhusu Chadema.
Mm.
Nilisema hayo kwa maana ya viongozi ndio wameleta mavi sebuleni, lakini kuhusu Chadema sikusema. Kwa sababu sera ya Chadema mimi nimeiuza nikiwa mgombea rais, leo nitaisemaje tena?
Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Sasa leo hatuko pale, tuna rais ambaye anataka, tuna mgombea mwenyekiti wa chama ambaye anataka kusafisha chama, namba moja. Tuna mwenyekiti wa chama ambaye anataka kusafisha nchi, sio tu chama, nchi nzima. Kuna mwenyekiti wa chama ambaye amekuja anataka kurekebisha mfumo wa uchaguzi wa nchi, no reform no election.
No election.
Sasa mimi kwa nini baki pembeni katika sura ya namna hiyo? Kwa ndio maana nikasema mimi sasa niko narudi. Sasa kurudi haina maana ya kwamba nitakwenda kwenye active politics. Mimi ni mzee, si hata kutembea saa nyingine shida, sio?
Mm. Yeah.
Nitafanya kile ambacho mzee anaweza kukifanya, sawa? Lakini mzee anaweza kuwa tu ni mshauri, busara ya mzee. Wazee wanakaaga kwenye kiti wanashauri, hata sisi wana wazee wao.
Jaji Warioba sio anamfuata.
Eh.
Sasa huyo amerudi kwenye mfumo wa CCM, sio?
Sekwa.
Kwa hiyo mimi kusema kwamba ninarudi sasa Chadema, yani nisiwe tena mtu anayezungumza tu nje, niwe nazungumza kama mwana Chadema, yani na share kwa dhamira yangu, kwa moyo wangu, kwa nafsi yangu, yale yote ambayo sasa Chadema inawafanyia Watanzania, niwe na mimi mshiriki katika hilo. Hicho ndio nilichokuwa namaanisha.
Ama kwa lugha nyepesi ni kwamba Mbowe ndio ambaye alikuwa changamoto ya kuleta hayo yote ambayo alikuwa anaona hayafai.
Wewe unaweza kutamka hivyo, mimi sina sababu hata ya kumtaja mtu. Unajua, ukishasema nani alikuwepo wakati ule, na kauli kubwa ambayo ililetwa ni kwamba tumegeuza gia angani. Kauli ya gia kugeuzwa angani,
Badilisha gia angani.
Kubadilisha gia angani.
mnajua ni nani aliisema. Kwa hiyo mimi nimekataa hiyo kugeuza gia angani wakati yule mtu hajajisafisha. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe tafsiri vyovyote utakavyotaka, taja mtu.
Okay. Kwa
Swala la no reform no election ambayo ndio ajenda kuu
Sawa. Sasa nikuambie kwa kifupi, kwa sababu najua una maswali mengi na muda hautoshi. La kwanza kabisa, watu wengi bahati mbaya hawaelewi no reform no election. Wanafikiri Chadema inasusia uchaguzi. Chadema haisusii uchaguzi. Chadema huu uchaguzi itashiriki, lakini inashiriki kwa masharti gani? Chadema inataka kushiriki, pamepatikana sheria iliyo nzuri ambayo inawapa haki wa Tanzania kufanya uchaguzi.
Okay.
Bila sheria nzuri, Chadema inasema hakutafanyika uchaguzi, sio tasusia, hakutafanyika. Maana yake tunauzuia.
Kwa hiyo inawezekana this Okay.
Itawezekana, nitakuambia. Lakini ngoja nijenge msingi kwanza. Kwa uchaguzi hautafanyika. Hii na hii ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Watu wengi bahati mbaya hamsomi katiba, hamsomi sheria, kwa hiyo mnafikiria ni tamko la siasa tu. Hili ni ya kikatiba. Ibara ya 8, naomba urudi kwenye ibara ya 8.
inasema vipi?
Inasema mamlaka yote, serikali itapata mamlaka yote yote kwa wananchi. Kwa hiyo mamlaka ya nchi sio rais wa nchi. Mamlaka ya nchi ni wananchi, sio rais. Rais ni mwajiriwa wa wananchi. Tunapopiga kura tunamwajiri rais. Watu hawajui kwamba kile kitendo cha kwenda kwenye chumba cha kura ni sawa na barua ya ajira kwa rais, ni sawa na interview ya rais. Ndio maana na yeye lazima azunguke nchi nzima, anaomba kura, anaomba, haagizi. Bahati mbaya siku hizi kuna kuagiza, kuna kuomba na kununua. Kura zinanunuliwa. Tumegeuza uchaguzi kwa biashara. Lakini pale ndiyo ile kitendo ni kitendo cha kwenda kuomba, na sisi tunampa ajira kwa kura zetu. Tunapompa kura tunampa ajira. Lakini haijawahi kutokea popote duniani yule anayeomba, wewe uliomba kwenye kampuni yenu hii nini sasa nimesahau jina,
ST Bongo.
ST Bongo.
ST Bongo.
ST Bongo, unapoandika unaomba ajira, huendi na barua ukamwambia mkurugenzi au mwenye kiwanda, hii ndio ajira, mkataba wangu nimekuletea, ni ajiri kwa mkataba huu. Yeye ndiye anatengeneza mkataba. Samia hawezi kututengenezea katiba, katiba tunatengeneza sisi. Ndio maana kwenye katiba zote tangu uhuru hutakuta sahihi ya rais yoyote, hata Nyerere, baba wa taifa, si rais wa nchi? Katiba si nyingi zilitengenezwa chini yake, hata ya 77 ilitengenezwa chini yake, kuna saini ya rais. Kwa nini katiba hazina rais, hazina saini? Sheria zote lazima rais asaini ili ifanye kazi. Katiba haisainiwi kwa sababu ni mali ya wananchi, ni ya wananchi. Wananchi wakishapitisha katiba, kazi imeisha pale, hakuna mkubwa zaidi. Ibara ya 8. Kwenye utangulizi, wewe una simu, usiniambie huna katiba.
Iko hapo.
Unayo hapo. Ukiingia kwenye katiba ya 77, nenda tu pale utangulizi, inasema sisi wananchi wa Tanzania kwa dhati tumeamua kuunda, alafu wanaorodhesha vile vitu ambavyo ndani ya ile katiba tumeamua kuunda. Utangulizi wa kwenye katiba. Sasa utangulizi kwa kawaida unakusaidia tu kuelewa, lakini utangulizi si sehemu ya katiba, si sehemu ya sheria, lakini inakuonyesha ile dhamira. Sasa hiyo ikufundishe, kama umeona, kama umepata hapo hapo, unaweza kusomea wenzako.
Ndio hayo wewe unaitafuta.
Bado
Kwa hiyo hilo ndio katiba. Sisi ndio mamlaka, wananchi. Sasa wananchi watakaposema no reform, no election.
No election.
Kwa nini no reform? No reform kwa sababu tuliomba muda mrefu sana, miaka 30 tunaomba marekebisho makubwa ya katiba na sheria mbalimbali. Wametukatalia. Hawa wanataka kufanya serikali nchi hii kuwa ni mali yao. Nchi hii si mali ya sisi, ni ya Watanzania. Kauli za kina yule makamu mwenyekiti, mimi huwa simhesabu kama mwanasiasa yule, hana kitu tena siku hizi,
Wasira.
huyo huyo. Sasa kauli zao ni za kijeuri, ni matusi kwa Watanzania. Nchi hii si mali yao, nchi ni ya kwetu wote. Tuko milioni 60 na kitu, nchi ni yetu wote. Sasa haizuru huwezi kuwapata watu wote, sio wakatoa kauli, lakini kuna watu wale wananchi wanakuwa wanawakilishwa kwa kawaida na viongozi mbalimbali, wawe viongozi wa kijiji, wawe viongozi wa dini, wawe viongozi wa nini. Hao ndio wawakilishi wetu, sio? Kwa hiyo tunakwenda kwa wananchi, na kazi hiyo imeanza kwa press conference iliyofanyika tarehe 27 juzi. Jana au juzi? Hii ya juzi hii, sijui ilikuwa juzi, tarehe sikumbuki.
Ilikuwa juzi. Last weekend.
Kwa hiyo hiyo no reform imeanza tayari. Kwanza elimu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanapotosha. Watu wengi wanafikiri kwamba tunasusia. Hapana, tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini kwa masharti kwamba sheria na katiba angalau kwa mambo ya msingi itarekebishwa.
Kuna wale ambao wanaona kwa muda ambao umebaki kuelekea uchaguzi Oktoba, wanaona ni kama hautoshi kufanya hiyo reform.
Nakushukuru sana,
Na ukiangalia ajenda inao vitu mbili, kuna reform na kuna reform kwa maana ya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, alafu kuna election kwa maana ya kuzuia uchaguzi. Katika kureform watu wanaona ni kama muda hautoshi. Na je, reform hii inafanyika wapi? Kwa sababu pana sheria hapa, na sheria tunafahamu huwa utunzi wake unafanyika bungeni.
asante.
Inawezekana?
Umefanya maswali mazuri sana na umesummarize kwa namna ambayo mimi nitaifocus kwenye line hiyo hiyo.
Karibu.
La kwanza, wananchi wanadhani muda hautoshi. Ni wananchi gani hao wanaosema muda hautoshi?
Wa Tanzania.
Sio Watanzania, viongozi wa CCM na wananchi wachache waliopotoshwa, wananchi wachache ambao hawasomi sheria, hawasomi katiba. Hao kweli wanaweza kufikiri muda hautoshi. Katiba yetu inasema panapokuwa na jambo zito la dharura, bunge litaitishwa lile lile lililoko, litabadilisha mwaka wa uchaguzi usogezwe kwa mwaka mmoja. Ile dharura isipomalizika itaongeza tena kwa mwaka mmoja, na hiyo inafanyika mara tano. Kwa hiyo bunge hili hili lililoko lina uwezo wa kusogeza swala hili la katiba la sheria mbovu imeua Watanzania, sio jambo la dharura.
It's an emergency.
Serikali za mitaa, kwenye serikali za mitaa Watanzania hawakufa. Kama kitu watu wamekufa, unataka dharura ya aina gani kuahirisha bunge kurudi kutengeneza sheria bora? Kama watu wamekufa, hata moja akifa kwenye uchaguzi, unataka kitu gani kiwe cha dharura? Kukaa chini tutazame upya sheria, tuzuie Mtanzania asife tena. Kitu gani bora zaidi? Maisha ya Mtanzania au kuchaguliwa mtu?
Maisha binafsi ni kitu bora.
Rais mmoja ni muhimu kuliko Mtanzania moja. Kwa nini tuende tumtegue rais mmoja, tumweke kwenye kiti, tunampa mishahara mikubwa, alafu huko nyuma tumeua Watanzania 4 5? Kwa nini? Kwa hiyo tusipokuwa na badiliko la mindset, muda hautoshi. Kukiwa na mindset sahihi ya kikatiba na tukatambua hii ni madharura na kwamba tuna uwezo sisi wa kusogeza muda wa katiba. Katiba hiyo haikutoka kwa Mungu, tumetengenezwa Watanzania, na ndio maana wala sio rais aliyetengeneza, tumetengenezwa watu 20. Hiyo katiba ulionayo hapo imetengenezwa na watu 20 tu waliochaguliwa na rais wakati ule Mwalimu. Watu 20 tu ndio waliotengeneza katiba. Sasa leo tunashindwa hata kupata watu 20, wengine wakakaa chini, tukawapa formula ya kutengeneza kwa usimamizi wa wananchi, wakatengeneza katiba bora. Leo tuna katiba ya Warioba, draft ya Warioba iko hai, wananchi walishatoa maoni yao. Kwa hiyo tuna uwezo, muda tulionao unatosha.
Kinachotakiwa ni goodwill, kinachotakiwa ni wananchi waelewe wao ndio wenye nchi, sio serikali.
Kuna watu wamekuwa na wasiwasi na kuona kama hili linaweza lisitimie, kwa maana ya kwamba kama hapata tokea mabadiliko basi uchaguzi utaendelea, hamutafanikiwa kusimamisha uchaguzi kwa sababu
Wanaongea ni watu gani? Maanake kwanza lazima uwe unajua ni wanaongea ni nani. Wanaongea ni wale wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, sio wanaotishia.
nafikiri sijajua ni watu wa upande gani, lakini sababu
Sasa na kuna wachache wananchi wa kawaida ambao pia hawajui hizi intricacies za siasa, na wao pia wanaweza kufikiri hivyo.
Labda sababu yao imekuwa ni kwamba kwa miaka za hivi karibuni Chadema wamekuwa na ajenda ambazo zinahusisha wananchi, ikiwemo labda za maandamano ama kuonesha kuhususia kitu fulani, alafu zimekuwa hazitop up, hawafikii malengo mpaka mwisho.
Yes. Okay.
Wanaona kama hii pia huenda wasifanikiwe na uchaguzi ukafanyika.
Sasa hilo jibu lake ni rahisi sana. Leo ni tofauti na juzi, siku kauli hiyo ilipotolewa. Leo hatuongei, huna sababu ya kuandika kwa mate. Leo wino uko.
Kwa maana ya uongozi.
Kwanza kuna badiliko la uongozi, lakini la pili, Watanzania, nenda kaangalie hela zilizochangwa kwa siku chache. Ni wananchi wangapi wametoa shilingi zao tano tano wameichangia Chadema ili iweze kufanya
Milioni 64. Milioni 64.
Milioni 64 mpaka sasa hivi.
Sawa. Sasa milioni 64 kwa muda mfupi ule, wewe ulitegemea zingetoka?
Hapo pia kuna watu wamekuwa na doubt, kuna ambao wameona kwamba ni pesa kidogo sana,
Hukusikia Chadema wanalalamika kwamba wamefungiwa hela, ile mtambo wa kupokea hela haukuwa unafanya kazi
huenda ikawa ni sababu ya pesa hizi kuwa kidogo.
ya pesa kule kwa kidogo. Sawa. Kwa sababu wanazungumzia pia kwamba saa hizi wangelikwenda kwenye 200 ndio 200 au 200 milioni ndio estimate yao na ndio wanachohitaji kwa kazi kwa awamu hii ya kwanza.
Kama umeonesha unao dhamira ya dhati katika la kuunga mkono hii ajenda ya no reform no election.
Yes. Yes.
Wewe sasa si kiongozi wa Chadema, na juzi ndo kama ambavyo tumesema mwanzo uliweka maombi ya wewe kujiunga na Chadema. Natamani kujua kuna mawasiliano yoyote ambayo umeshafanya na viongozi wa Chadema ili kuunganisha nguvu katika hii ajenda iliyo mbele yao.
Bahati nzuri nilishiriki kutengeneza katiba ya Chadema kwa wakati ule tulipotengeneza katiba ya sasa, kuna amendment imefanyika hapo katikati, naijua. Kwa hiyo ninapohitaji tofauti mimi na mtu aliyeondoka. Mimi sijatoka Chadema. Mimi nilisema naondoka. Neno kuondoka maana yake nini? Ni kuacha Chadema. Sikutoa kadi yangu, mliniona mimi narudisha kadi popote. Kwa leo ninaporudi ni vile kadi sasa hivi hawatumii tena hizi nilizonazo. Ninayo kadi yangu, hata ukitaka nitaenda, haichukui dakika 2 kuileta. Lakini leo Chadema nitumia elektroni. Kwa hiyo nitakachofanya, katiba inasema aliyefukuzwa anarudia kwenye tawi, anaingia. Mimi sijafukuzwa, mimi niliondoka, niliacha tu chama.
Wewe umeondoka.
Kwa hiyo narudi popote pale nitakapoingilia, iwe ni makao makuu au ni
Labda kwa kumalizia katika hilo kuhusu uongozi ulioko madarakani hivi sasa wa Chadema. Ukirejea katika kitabu chako cha Nyuma ya Pazia ukurasa namba 181,
Ndio.
ina sura ambayo inasema mkataba na shetani. Umemzungumzia sana pale Tundu Lissu ambaye ndio mwenyekiti wa sasa wa Chadema, ukisema kwa yale yaliyotokea aliyofanya mpaka wewe ukahama chama mwaka 2015, ukisema kwamba yeye alikuwa pia ni mhusika. Kipi ambacho kimebadilika kwa Tundu Lissu?
Nilikuwa na quote kanuni ya maneno yake. Lissu alikuwa amesema ili tuiondoe CCM, hata kama ni kwa kuweka mkataba na shetani, tutaweka mkataba ili CCM tuiondoe. Kauli ile ina sura mbili. Sura moja inaonyesha dhamira ya dhati ya Lissu kwamba CCM lazima iondoke. Amekwenda extend mpaka ya kwenda kusema hata kama ni kwa kuweka mkataba na shetani. Mimi padri wa kanisa Katoliki, unataka nikubaliane na hayo? Kwenye hilo tutatofautiana na Lissu mpaka mwaka kesho, mpaka milele, kwamba kama ni shetani mimi nitakaa mbali.
Ni katika hilo tu.
Kama itafika kama ni kuweka mkataba na shetani, kwenye shetani hiyo sitakuwepo.
Kwenye shetani hautokuwepo.
Kama ni kuweka mkataba na shetani sitakuwepo. Kama ni kutumia mbinu zote za kisheria, elimu yetu, wananchi, tutakwenda pamoja.
Na kutofautiana ni kawaida. Binadamu kuna mahali lazima tutofautiane. Binadamu asiye na principle si binadamu.
Yeah.
Mimi Dr. Slaa nina principle. Na najua Lissu ana principle. Na najua Lissu akisikia kauli yangu na yeye atajirudi, kwa sababu na yeye ni Mkristo. Hata kubaliana kufungamana na shetani.
Yeah.
Kwa sababu kufungamana na shetani maana yake tunaiuza Tanzania nchi kwa shetani. Mimi ni Mkatoliki, labda ni kitu ambacho hamjui. Sina hakika wewe.
Mimi najua una Katoliki, wewe ni Mkatoliki.
Wewe Mkatoliki.
Nimepita huko.
Tanzania ilikabidhiwa kwa Mama Bikira Maria. Ndiye mnamuita Maria, Mariam.
Mariam.
Mariam. Tanzania ilikabidhiwa kwa Mama Bikira Maria. Leo unaniambia kwamba tunaenda kwa shetani? Mama Bikira Maria atatuelewa? Yesu atatuelewa? Mungu atatuelewa? Hata Waislamu shetani. Sijui kama Waislamu kuna mahali popote kitu kinakabidhi.
Kwa kweli hata sisi shetani hatutaki.
Unakabidhi kwa shetani. Shetani anapigwa vita. Shetani ni wa kupiga. Kwa hiyo tupige vita, tupambane, lakini tusiweke mkataba na shetani, na nchi yetu tuirudishe inavyostahili kuwa.
Yaani unajua hiyo issue ya Chadema kwamba ulikuwa unarudi Chadema baada ya kutoka rumande. Nilikuwa nataka kujua je, ukirudi sasa Chadema, usharudi tuseme, nafasi gani unaweza ukaichukua ukaigombania?
Ndio. Mimi sihitaji nafasi, mimi ni mwanaharakati.
Hutaki nafasi yoyote.
Na katika nchi wanaoleta impact mara nyingi ni wanaharakati wakishirikiana na viongozi. Mkishakuwa kitu kimoja, badiliko inatokea kesho. Kwa hiyo si lazima tuwe viongozi.
Sasa
Mimi sihitaji nafasi.
Wewe hutaki nafasi yoyote.
Sababu mimi katika umri huu natafuta kitu gani?
Sasa kwa sababu unajua siasa, unajua kakaa muda mrefu sana Petit, ya?
Yeah.
Na right now you're 76.
I'm 76.
Yeah.
Mamangu sihitaji, mimi nimeomba niende kama ningekuwa nimeishiwa hela. Mimi watu wa Karatu wameniomba sana, watu wa Mbulu mjini, yale majimbo ya Mbulu. Kimsingi popote mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, mimi nikienda kugombea ubunge huko nje nje nimeomba.
Watoto wa mjini tunasemaga asubuhi tu.
Ni wanataka.
Hata jana nimehutubia kwa simu, walikuwa kwenye mkutano wa uchaguzi wa kwao, wamesema bila Dr. Slaa kutuhutubia mkutano hatutafanya.
Jamani.
Na mimi sitaki, na ubunge nimewambia hapana. Nimewaambia vijana wangu jiandaeni, nitakuja wakati wa kampeni kuwasaidieni. Kwa mimi sihitaji cheo, sitaki nafasi, sitafuti.
Hata ikitokea Chadema wamekupatia nafasi ya kugombea micro. Hata ikitokea Chadema wamekupatia nafasi ya kugombea urais tena baada ya mabadiliko.
Hapana. Hapana, urais hapana, kwa sababu kwanza hata energy ya kugombea tena sina.
Ashakataa.
Energy sina. Lakini atakayegombea niko tayari kuzunguka nchi nzima, nitamwomba Mungu anishushie nguvu niweze kutembea yale maeneo na wa supporters wangu kila kona, hata kama ni 5, 6, 10, tumpigie huyu mgombea wa Chadema na wapigie kura, no reform and no election.
Na tunaijua energy yako. Wakati mwenyekiti aliyomaliza muda wake anatoka madarakani, alitoa kama tunaweza tukasema aliweza kuzungumza akasema kwamba kwa uongozi mpya nendeni mkaponye majeraha yaliyotokana na uchaguzi, agizo kwamba nendeni mkaponye majeraha yaliyotokana na uchaguzi ule.
Aliita agizo.
Na wako pia washauri ama wafuatiliaji wa masuala za kisiasa nao pia walizungumza hili la kwenda kuponya majeraha yaliyotokana na uchaguzi.
Sasa
Wewe unaenda kuungana na Chadema kwa kile ambacho kuunga mkono uongozi ambao uko madarakani. Hili la kuponya majeraha, wewe kwa upande wako unalizungumzia vipi?
majeraha ni kawaida katika uchaguzi na si mara ya kwanza. Miaka yote tunapomaliza uchaguzi, whether ni wa ngazi ya kijiji, whether ni ngazi ya wilaya, whether ngazi ya mkoa, unaacha nyuma majeraha. Chaguzi zote daima zinaacha majeraha. Lakini siku zote tukishamaliza chaguzi, kuna utaratibu wa chama wa namna ya kutibu. Mimi ukiniuliza ile kauli ya Mbowe was misplaced. Huwezi kumwagiza mwenyekiti. Wewe wakati ule ameshachaguliwa mwenyekiti mpya, huwezi kutumia neno naagiza. That was misplaced. Alikuwa anajionyesha yeye ni nani, na nadhani sasa ile ilionyesha uhalali wa kwa nini hata aliondolewa. Huwezi kumwambia mwenyekiti mpya naagiza.
Yaani Samia au mtu mwingine ameingia, alafu Samia tuseme Magufuli angekuwa hai, anamwambia Samia kwamba wewe sasa umeingia, alafu nakuagiza. Akili yake, akili hiyo ni sawa? Lazima Watanzania mwe mnauhoji vitu. Huwezi kumwagiza mwenyekiti. Mwenyekiti ni ameshachaguliwa na watu, ni dharau. Na nyewe wala mko sawa tu, hamuulizi hilo.
Huenda ni makosa ya kimatamshi.
Huwezi, mtu mzima wa miaka 21 umekuwa mwenyekiti, matamshi sio matamshi, wewe sema labda sio matamshi, labda alijisahau kwamba alijiona kwa miaka 21 anajiona bado labda mwenyekiti. So that was wrong.
Yani that was wrong, huh?
That was wrong. Kwa hiyo namshukuru Lissu hakureact. Angekuwa mwingine pale pale angemsilence. It was insubordination kwenye sheria.
Abomination.
Insubordination, yani ni dharau katika sheria.
Insubordination. Insubordination.
Huwezi kwenda kumwambia mwenyekiti, unamwambia naagiza, wewe umeshawe, alafu umepewa wewe ni mjumbe pale. Alikuwa anaongea, lakini alikuwa anaongea kama mjumbe wa kamati kuu. Na mwenyekiti anayeondoka, mwenyekiti anayeondoka anatakiwa acalculate maneno yake, ahesabu maneno. Sasa hakuwa amehesabu. Mimi niachie hapo kwa
Yani kuna
Na tangu pale hajaongea.
naomba kidogo kidogo nani Petit, kabla hujafika mbali, katika vitu moja ambayo wewe ulikuwa hukubaliana nayo ni Edward Lowassa kupokea, kwa wewe ukakataa na ukarudi CCM.
Karibu.
Why not? Haukurudi CCM?
sikurudi CCM, sikurudi chama chochote. Mimi niliondoka nikakaa.
Ukakaa tu standby.
Mimi nilienda kuhudumia taifa kama balozi baadaye, miaka miwili baadaye nilipoteuliwa kuwa balozi.
Yes.
Katika nchi zote, kwa watu wanaojua siasa, hakuna kitu kikubwa kama heshima ya kuitumikia taifa. Lakini si siasa.
Watu wanaona kama ulilamba asali.
Hawajui siasa, siwasamehe bure tu,
Ni hao wao ambao sasa unataka kuungana nao.
hawajui. Mimi nilipewa mambo mawili na niliona heshima kupewa yale maneno, mambo mawili na Magufuli na yuko mimi Magufuli namsema vibaya kwenye mambo ya demokrasia, lakini kwa upande mwingine mimi kama Mkatoliki naamini pia Magufuli anaweza kuwa ni mtakatifu. Mtashangaa.
Katika yapi?
Yako mengi sana katika kulinda rasilimali za nchi.
Okay.
Ibara ya 5 kifungu cha 5 cha sheria ya rasilimali ya nchi ambayo Samia mwaka jana alitaka kuifuta kwa tukapiga kelele sana kama mtakumbuka. Ile peke yake inatosha kumwonyesha huyu ni mzalendo. Semeni mtu kwa mabaya yake, lakini na mema yake maua yake yatambueni. Kwa hiyo nilikuwa nasema katika sura ile ambayo ilikuwepo kwenye ule uchaguzi, mtu yeyote makini alijua kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa sisi hatutaki kurudi kule na tusirudishwe. Chadema siku zote kwenye katiba yake migogoro inasuluhishwa na kamati za wazee. Mbowe miaka 20 hajui katiba, anakuja kusema tuunde tume. Tume gani? Tume gani wakati katiba yenyewe imeweka mfumo wa kuondoa migogoro ndani ya chama? Na Lissu bahati nzuri ameshaiona, ametoa tamko na kazi hiyo tayari nimesikia imeshaanza na inaenda sio tu juu, inaanzia toka kwenye matawi kupanda all the way mpaka juu. Ni kazi inaweza kuchukua hata miaka miwili mitatu, kwa sababu kutoka chini mpaka juu watu wamekwaruzana. Na ili watu tuende pamoja lazima hii kazi ifanyike. Sasa kazi hiyo, kwa sababu kuna sisi tunasema no reform no election, katika process hiyo wale watu ili tufanye kazi pamoja, tayari kuna process ya watu kuelewana. Hebu wekeni haya pembeni, twende kwenye vita. Anapoingia adui hapa, mimi na mke wangu au na watoto wangu tukigombana, tunasamehe ya sasa, tunachukua silaha hata kama ni moto, ni fimbo, ni nini, tunaenda kupambana kwenye geti na yule adui. Ndio vita vinavyopigana. Wewe unataka kuturudisha kwenye tuanze kuunda kamati, tuachane na mambo ya, ni mbinu nyingine ya kuharibu Chadema. Watu wanaogopa kutaja mambo, mimi siogopi.
The Bantu, the Bantu.